بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعنه رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا توضأ أدار الماء على مرفقيه. أخرجه الدارقطني بإسناد ضعيف. Imepokewa na Jabir radhiyallahu anhu anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha huzungusha maji juu ya visukusuku vyake viwili. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha tawaddaa adara al-maa ala mirfaqaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha huzungusha maji juu ya visukusuku vyake viwili. Hadithi hii sio sahihi. Qala Al-Bassam rahimahullah, darajatu alhadith alhadithu dhaif, hadithi hii ni dhaifu. Lianna fi isnadihi Alqasim ibn Muhammad ibn Aqil wa huwa matrukun wa dha'afahu Ahmad wa Ibn Ma'in wa ghayruhuma وصرح بضعف الحديث جماعة من الحفاظ. Wameweka wazi na kubainisha udhaifu wa hadithi hii kundi la maulamaa mahufadh kalmundhiri wa Ibn Salah wa Nawawi wa ghairihim. Kwa hiyo hadithi hii sio sahihi. Qala al-Hafidh yughni anhu ma rawahu Muslimun عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه توضأ حتى شرع في العضد قال: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ. Inatosheleza hiyo hadithi aliyoipokea alimamu Muslim an Abi Huraira ni kwamba Mtume alitawadha mpaka akaanza katika adud, hizi masa za mikono, akasema hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tawalla, hivi nilivyomuona Mtume wa Allah akitawadha. Adara almaa, mufradatu alhadith, adara almaa ay ajra almaa wa ammamahu ala jamii almirfaqaini, kupitisha maji na kuyaeneza maji katika visukusuku vyake vyote viwili. Mirfaqaihi tathniyatu mirfaq, mirfaqaihi ni muthanna wa mirfaq bikasri lmimi wa fathi lfa wa bilaksi yani bifathi almimi wa kasri lfa. Jamuhu marafiq, jamuhu jamu ya mirfaq ni marafiq, wa huwa mausilu dhirai fil adud, ni hiki kiungio cha dhiraa mkono katika hii adud, hapa ndiyo mirfaq. Summiya mirfaqan liannahu yurtafaqu bihi fil ittikai wa nahwihi, kwa sababu yurtafaqu bihi, katika kutegemewa, huonewa huruma mtu kutegemea kwa hii kisukusuku, yartafiqu wa yashfiqu, na huogopea kutegemea kwa kisukusuku chake. Ma yukhadhu min alhadith, faida za hadithi hii, awalan qawluhu idha tawaddaa, yani sharaa fil wudu, akiingilia katika kutawadha, wa wasala ila ghasli lyadaini, na akafikia kuosha mikono. Faida ya pili, wujubu idarati lmai ala almirfaqaini inda ghasli lyadaini, wajibu wa kuzungusha maji juu ya visikusuku wakati wa kuosha mikono. Liannahuma baqiyatul yadi wa muntahaha, sababu visukusuku ndiyo mkono uliobakia na ndiyo mwisho wa kuosha mkono. Mwisho wa kuosha mkono ni visukusuku. Kwa Mtume alikuwa akizungusha maji. Adara ni hii kuzungusha maji katika visukusuku. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam lamma tawallaa man tawallaa nahwa wudhui hadha, Mwenye kutawadha kama udhu wangu huu. Alfaida thalitha, qala ta'ala wa aydiyakum ila almarafiq idha qumtum ila salah ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, osheni nyuso zenu na osheni mikono yenu pamoja na visukusuku. Qala jumhurul ulama inna ila huna bimaana maa, hii ila almirfaqaini ina maana maa almirfaqaini, osheni mikono yenu pamoja na visukusuku. Kama qala taala wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala taakulu amwalahum ila amwalikum, msile mali zao mayatima pamoja na mali zenu, yani maa amwalikum. Kwa hiyo ila fi lmawdhiaini bimaana maa, ay maa amwalikum. Qala wataqaddama inna ma ba'da ila taratan yakunu dakhilan fima qablaha wa taratan ghairu dakhil. Imetangulia kwamba kilicho baada ya ila mara nyingine kinaingia katika hukumu iliyo nyuma yake, mara nyingine ghairu dakhil, hakiingii. Kilicho baada ya ila mara nyingine kinaingia katika hukumu ya yaliyotajwa nyuma, mara nyingine hakiingii katika hukumu iliyotajwa nyuma. Wa anna alladhi ya'nihi hiya alqarina, linalofahamisha hivyo ni ile karina na dalili. Wa huna abanati nususu anna ma ba'daha dakhilun fima qablaha, hapa nasi zimeweka wazi kwamba yaliyo baada ya ila inaingia katika hukumu yaliyo nyuma yake. Fala budda min ghaslihi, lazima kuosha visukusuku, sababu ina hukumu ya vilivyo nyuma yake ambayo ni mikono. Mikono inaoshwa na visukusuku pia vinaoshwa. Ndio wahuna abanati nususu anna ma ba'daha dakhilun fima qablaha, kilicho baada ya ila kinaingia katika hukumu ya kilicho nyuma yake. Fala budda min ghaslihi, kwa lazima kuosha visukusuku. Huwezi ukaosha mikono katika kutawadha ukafika hapa peke yake, hapana, sababu aya iko ila almirfaqain, pamoja na visukusuku pia vinaoshwa. Huku naam hakuoshi, lakini visukusuku hivi vinaoshwa. Ndiyo maana ya maana wa aidiakum ila almarafiq. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, hadithu Abi Huraira fi Muslim fi sifati wudhu'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu ghasala yadayhi hatta shara'a fi 'adudayhi. Ibn Qayyim rahimahullah asema hadithi ya Abi Huraira iko katika Sahihi Muslim katika sifa na namna ya udhu wa Mtume SAW sallam, kwamba Mtume aliosha mikono yake mpaka akaingilia katika adhudhi yake, hizi masa za mikono, si huku, lakini hapa mwanzo, yani baada ya kuosha hizi visukusuku na hapa juu kidogo, si huku katika adhud. Yadullu ala idkhali almirfaqaini fi alwudhu'i, hii inafahamisha kuingizwa visukusuku katika kutawadha, kwamba visukusuku pia vinaoshwa mtu anapoosha mikono. Nadhani imeeleweka hadithi. Haya. Alhadithu الثامن عشر وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. Mtume anasema hakuna udhu kwa asiyetaja jina la Allah kwa udhu huo. La wudhua liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hakuna udhu kwa asiyetaja jina la Allah kwa udhu huo. Alhadith akhrajahu Ahmad wa Abu Dauda wa Ibn Majah biisnadin dhaif وللترمذي عن سعيد بن زيد وأبي سعيد نحوه وقال أحمد لا يثبت فيه شيء, haithubutu hadithi yoyote katika jambo hili la kutaja jina la Allah katika kutawadha. Darajatul hadith, alhadithu dhaifun walakin lahu turuqun yataqawa biha, hadithi hii ni dhaifu lakini ina njia nyingine Isnadi nyingine ambapo inapata nguvu hadithi hii kwa njia hizo. Yataqawa biha, hadithi hii inapata nguvu kwa njia hizo nyingine nyingi. Kama inavyojulikana maulama wa hadithi, hadithi dhaifu ikiwa ina asanid au turuq yataqawa ila darajati alhasani lighairihi wa yu'malu, na inatumiwa. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi at-Talkhis, qala Ahmad laysa fihi shay'un yathbutu, hakuna katika jambo hili hadithi yoyote inayothubutu. Fakullu ma ruwiya fi hadha albab laysa biqawiyin, maneno ya Imam Ahmad, kila hadithi iliyopokewa katika upande huu haina nguvu. Lakini waqala al-Uqaili al-asanidu fi hadha albabi fiha linun, isnadi katika upande huu zina ulaini. Fiha linun, hadha kalima, hadhi min kalimati aljarhi, katika kalima za maulama aljarhi wa ta'dil wanatumia hivyo. Waqala Ahmad hinama suila an at-tasmiya la a'lamu fihi hadithan sahiha. Alimamu Ahmad alipoulizwa kuhusu kutaja jina la Allah katika kutawadha akasema la a'lamu fihi hadithan sahiha, sijui katika jambo hili hadithi yoyote iliyo sahihi. Waqala Abu Hatim wa Abu Zur'a inna alhaditha laysa bisahih, hadithi hii sio sahihi. Thumma qala Ibn Hajar aldhahiru anna majmu'a alahadithi yuhdithu minha quwwa tadullu ala anna lahu asla. Alhafidh Ibn Hajar sema dhahir ni kwamba jumla ya hadithi hizi zinatoa au zinaleta nguvu, ambapo inafahamisha kwamba jambo hili lina asili, lina asli. Jambo hili la kutaja jina la Allah katika kutawadha lina asli. Waqala Shaukani wala shakka anna turuqa alhadithi tanhadhu lilihtijaji biha, hakuna shaka kwamba njia nyingi za hadithi hizi zinaipa nguvu kutolea hoja, zinaipa nguvu hadithi kwa ajili ya kutolea hoja. Wakad hasana Ibn Salah wa Ibn Kathir, Ibn Salah ameifanya hadithi hii ni hasan, kadhalika Ibn Kathir. Wa mimman sahha hadha alhaditha Almundhiri wa Ibn Alqayyim was-San'ani wash-Shawkani wa Ahmad Shakir. Katika waliofanya hadithi hii kuwa ni sahihi ni hawa Almundhiri wa Ibn Alqayyim was-San'ani wash-Shawkani wa Ahmad Shakir, wote wanasema hadithi hii ni sahihi. Kadhalika mimman sahahu au hasanahu Al-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Mufradatu alhadith: la wudhu'a, la hadhihi nafiyatun liljins, la nafiya liljins. Wa wudhu'u au wudhu'a ismuha ismu la, wa shibhu aljumla khabaruha. La wudhu'a liman lam, hii liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hii ndiyo khabari ya la nafiya liljins. Wal aslu anna an-nafya nafyun lisiha, asli ni kwamba hii kukanusha kuna kanusha usahihi. Fahiya alhaqiqatu shar'iyya, kwa hiyo inakanusha uhakika wa kisheria. Ndiyo hii la wudhua liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, inafahamisha hakuna udhu utakaokuwa sahihi kwa asiyetaja jina la Allah kwa udhu wake. Hii ndio fahiya alhaqiqatu sharia. Waqila lilkamal, na imesemwa hii nafi la nafia inakanusha ukamilifu. Hakuna udhu kamilifu kwa mtu ambaye hajataja jina la Allah kwa udhu wake, yani udhu hautakuwa kamili. Hii ndio lilkamal. Ismullah almuradu yaqulu qaul bismillah, ndio muradi wa ismu bi liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, aseme kabla ya kuanza kutawadha anasema bismillah. Ma yuqadh min alhadith, awalan wujubu qawlihi bismillah inda albudaati fi alwudu, wajibu wa kusema mtu bismillah wakati anapoanza kutawadha. Kwa hadithi hii ni lazima mtu kabla hajatawadha akifika pale katika wudhu aseme bismillah, halafu ndio anaanza kuosha vitanga vyake. Qala alulama La yaqumu ghayruha maqamaha linnasi alaiha, haitasimama dhikri nyingine mahali pake kwa sababu hii nasi imetajwa ismullah. Haitasimama mahali pake dhikri nyingine, lazima aseme hivi hivi bismillah, asiseme bismirrahman au bismirrahim. La yaqumu ghayruha maqamaha linnasi alaiha. Qala an-Nawawi at-tasmiyatu an yaqula bismillah fatahsulu sunnah. Hiyo tasmia ni mtu kusema bismillah, itapatikana sunna. Wa in qala bismillahir rahmanir rahim fahuwa akmal. Mtu akisema bismillahir rahmanir rahim wakati wa kutawadha, hiyo ni kamilifu zaidi, lakini bismillah inatosha bila kumalizia bismillahir rahmanir rahim. Alfaida thania, dhahiru alhadith nafyu sihhati alwudhu'i alladhi lam yudhkar ismu Allahi alayhi. Dhahiri ya hadithi hii ni kukanusha usahihi wa udhu, ni kukanusha kusihi kwa udhu ule ambao halijatajwa jina la Allah juu yake. Ni kwamba udhu hautakuwa sahihi kwa mtu ambaye hajataja jina la Allah. Hii ndiyo dhahiri ya hadithi hii. Dhahiru lhadith nafyu sihhati lwudhui alladhi lam yudhkar ismu llahi alayhi. Dhahiri ya hadith ni kukanusha usahihi wa udhu ule ambao halijatajwa jina la Allah juu yake. Alfaida thalitha, alhadithu bikathrati turuqihi salihun lilihtijaji bihi. Hadithi kwa wingi wa njia zake, hadithi hii inafaa kutolewa hoja. Alhadithu bikathrati turuqihi salihun lilihtijaji bihi, hadithi hii kwa sababu ya wingi wa njia zake na asanidi zake inafaa kutolewa hoja, hata kama ni dhaifu, lakini kwa sababu ya njia zake nyingi inafaa kutolewa hoja kwa sababu inapata nguvu bikathrati turuqihi. Walidha aujaba alfuqahau min ashabina at-tasmiyata inda alwudhui ma'a dhikri wa tasqutu ma'a an-nisyan. Asema kwa hiyo ndio wamelazimisha maulama wa fiqh, wamelazimisha katika wafuasi wetu kutaja jina la Allah wakati wa kutawadha, ma'a dhikri, pamoja na kukumbuka. Kama mtu akumbuka, basi lazima aseme bismillah, lakini watasqutu ma'a nisyan, itaanguka hiyo tasmia pamoja na kusahau. Akisahau kusema bismillah, udhu wake unasihi, sababu amesahau. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Akisahau hakuna neno, lakini akikumbuka basi lazima aseme bismillah wakati wa kuanza kutawadha. Mwanielewa? Kama mtu anakumbuka aseme bismillah, alafu ndo aanze kutawadha. Kila anapotawadha aanze kwa kusema bismillah ikiwa amekumbuka. Akisahau basi Allah anamsamehe kwa kusahau kwake. Khilafu ulama, ikhtalafa alulamau fi wujubi tasmiyati inda alwudhu, maulama wametofautiana katika ulazima wa kusema bismillah wakati wa kutawadha. Fadhahaba alimamu Ahmadu wa atba'uhu ila annaha wajiba fi taharati alahdathi kulliha. Alimamu Ahmad na wafuasi wake wanasema kwamba kusema bismillah ni lazima katika tahara ya hadathi zote, hadathi ndogo, hadathi kubwa. Mtu akioga janaba, akioga hedhi na nifasi, pia aseme bismillah mwanamke. Wadaliluhum hadithu lbabi wa ghairuhu, dalili yao ni hadithi ya mlango huu, la wudhua liman lam yadhkur isma Allahi alayhi. Qala al-Bukhari innahu ahsanu shay'in fil bab, hadithi hii ndiyo hadithi nzuri katika upande huu wa kutaja jina la Allah katika kutawadha. Waqala al-Mundhiri la shakka anna ahadith at-tasmiya taktasibu quwwatan wa tata'abadu bikathratiha, hapana shaka kwamba hadithi hizi za kusema bismillah zinapata nguvu na kupata nguvu kwa wingi wa njia zake. Watataadadu bikathratiha, zinapata nguvu kwa wingi wa njia zake. Waqala Ibn Kathir yashuddu ba'daha ba'dha, baadhi yake hutilia nguvu baadhi nyingine. Hadithi hizi zile njia nyingi, ba'daha yashuddu ba'dha, Baadhi yake hutilia nguvu baadhi nyingine. Fahuwa hadithun hasanun au sahih, kwa hadithi hii aidha ni hasan au ni hadithi sahih. Wa hadha alqawlu min mufradati almadhhab. Qala fi sharh almufradat: as-sahihu min almadhhabi anna at-tasmiyata wajibatun fil wudu. Sahihi katika madhhabi ya Imamu Ahmad ni kwamba kusema bismillah ni wajiba, ni lazima katika kutawadha. Wa kalwudhui lghuslu watayammumu, ni kama kutawadha kuoga na kutayammam pia ni hivyo hivyo, lazima useme bismillah. Lakini chooni hutamki, chooni hakutamki jina la Allah, unasema moyoni. Kama ni chooni, mtu atawadha chooni au anaoga, hasemi bismillah kwa kutamka, sababu huwezi ukatamka jina la Allah mahali pale pa chooni, mahali pachafu, mahali pa mashetani. Kwa kama ni chooni, mtu anasema kwa moyoni hiyo bismillah wakati anatawadha au anaoga. Wadhahaba al-a'immatu thalatha ila annaha sunnatun wa laysat biwajiba, lakini maimamu watatu, alimamu Shafi'i walimamu Abu Hanifa walimamu Malik, wasema ni sunna, si lazima kusema bismillah. Wa adamu wujubiha riwayatun an Ahmada, na kutokuwa lazima pia ni riwaya ya Imamu Ahmad. Ikhtaraha al-Khiraqi walmuwaffaq ibn Qudama washarihu wa ghayruhum. Kwa madhehebu ya maimamu watatu ni kwamba ni sunna kusema bismillah kabla hujaanza kutawadha na kabla hujaanza kutayammam na kabla hujaanza kuoga. Qala al-Khallal innahu alladhi istaqarra alayhi riwaya, hili ndio ambalo imetulizana riwaya juu yake kwamba ni sunna. Waqala Sheikh Taqiyuddin la tushtaratu at-tasmiyatu fil asahi, hakuna sharti ya kusema bismillah katika kauli sahihi zaidi. Waqala Ahmad la a'lamu fi tasmiyati hadithan sahiha, sijui hadithi yoyote sahihi katika wajibu wa kusema bismillah. Waqala al-Majd jamiu hadithi tasmiya fi asanidiha maqal, hadithi zote za kusema bismillah katika isnadi zake zina maqal, zina maneno kwamba sio sahihi. Waqala as-Sakhawi la a'lamu man qala biwujubi tasmiya illa ma jaa fi ihda riwayataini an Ahmada. Alimamu Sakhawi asema sijui waliosema ulazima wa kusema bismillah isipokuwa iliyokuja katika moja ya mapokezi kutokana na Imamu Ahmad. Kwa hiyo maulama wengi wanasema kusema bismillah wakati wa kutawadha au kabla hujaanza kutawadha si wajiba, ni sunna. Wanasema si lazima, ni sunna katika sunna za kutawadha. Qala Talhatu wa an Talhata ibn Musarrif an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yafsilu baina almadmadhati walistinshaq, akhrajahu Abu Daud biisnadin dhaif. Nilimwona Mtume wa Allah akipambanua baina ya kusukutua na kutia maji katika pua. Yafsilu baina almadmadhati walistinshaq, ina maana hachanganyi. Hadithi ina maana hachanganyi kwa maji mamoja baina ya kusukutua na kutia maji puani. Anasukutua kwanza, halafu anachukua maji mengine na kutia maji katika pua. Hadithi hii sio sahihi, biisnadin dhaif. Darajatul hadith, alhadithu dhaifun, hadithi hii ni dhaifu. Qala almuallif rajahu Abu Dauda biisnadin dhaif. Wa qala fi at-talkhis al-habir fihi Layth ibn Abi Sulaim wa huwa dhaif. Ndani yake kuna huyu rawi Layth ibn Abi Sulaim ni dhaif. Wa qala Ibn Hibbana yaqlibu al-asanida wa yarfa'u al-marasil. Huyu Layth anageuza asanid na kuzifanya marfu hadith mursal. Hadithi mursal yeye anazifanya ni marfu. Wa yati ani thiqati bima laysa min hadithihim, anawaletea maulama thiqat ambazo sio hadithi zao. Huyu Layth ibn Abi Salim. Taraka Ibn al-Qattan wa Ibn Ma'in wa Ahmad, wamemfanya huyu ni matruk. Ibn al-Qattan na Ibn Ma'in na Ahmad, huyu Layth ibn Abi Salim au Sulaim.
Idhan alhadith akhrajahu Abu Dawud wa dha'afahu al-Albani fi dha'ifi Abi Daud. Wa qala an-Nawawi fi Tahdhib al-Asma ittafaqa al-ulama ala dha'fihi, maulama wameafikiana udhaifu wa hadithi hii. Mufradatu alhadith: yafsilu, yuqalu fasala yafsilu faslan min babi daraba yadribu darban. Fasala yafsilu min babi daraba yadribu, walfaslu huwa at-tafriqu baina shay'aini. Faslu ni kupambanua baina ya vitu viwili. Kwa hiyo yafsilu yani yufarriqu baina almadmada walistinshaq. Wa maana fi'lihi sallallahu alaihi wasallam annahu yufarriqu baina almadmadati walistinshaq fayakhudhu ma'an lilmadmada thumma ya'khudhu ma'an jadidan lilistinshaq. Ndio maana yafsilu, anachukua maji kwa ajili ya kusukutua, halafu anachukua maji mengine mapya kwa ajili ya kutia katika pua. Ingawa ni jaiz, inajuzu, lakini hadithi yake sio sahihi. Inajuzu. Sheikh Uthaymeen anajuzia sema hii inafaa kuchukua maji mengine kwa ajili ya istinshaq, inafaa, lakini hadithi hii sio sahihi. Baina almadmadhati qala baina dharfun mubhamun la yatabayanu ma'nahu illa biidafatihi ila ithnaini fasa'ida kahadha alhadith. Neno baina ni dharfu yenye kufichwa, haibainiki maana yake isipokuwa kwa kutegemezewa ithnaini na zaidi, kama hadithi hii. Kana sallallahu alaihi wasallam au raaitu Rasulullah sallam yafsilu baina almadmadati walistinshaq, yani kinachokuja baina baina inakuwa ni vitu viwili au zaidi ya viwili. Hapa kataja baina almadmadati walistinshaq, ndio la yatabayanu maanahu illa biidafatihi ila ithnaini fasaida kahadha alhadith. Waqad tuzadu alalifu, na huenda ikazidishwa alif baina liishbai alfatha, kwa ajili ya kuishibiza hiyo fatha, fatakunu baina, pia ni lugha baina, ukaongezea alif ikawa baina katika lugha pia, kama jaa fi hadithi Abi Huraira fi qissati Ayyub alayhi salam, baina Ayyubu yaghtasil, baina Ayyubu yaghtasil. Kwa yajuzu katika baina kuongezea alif ikawa baina. Waqad tuzadu fihi ma, na huwa pia ikazidishwa ma, fayakunu baina ma, baina ma. Faidha ushbi'a au ma'a al-ishba' zidat fihi ma, inakuwa baina ma, baina ma. Fahinaidhin yakunu dharfa zamanin au dharfu zamanin bimaana almufajaa, inakuwa ni dharfu zamani kwa maana ya mufajaa, ile ghafla. Hii anafasiri kalima hili la baina. Kwa hiyo hadithi hii ni dhaifu, lakini yajuzu mtu kufarikisha baina ya kusukutua kwa maji halafu anachukua maji mengine anatia katika pua, inajuzu. Na itakuja hadithi nyingine unachanganya maji hayo hayo ya kusukutua, nusu unasukutua na mengine unatia katika pua. Mwanielewa? Itakuja hadithi hiyo, maji hayo hayo unasukutua nusu, nusu nyingine unatia katika pua. وعن علي رضي الله عنه في صفة الوضوء ثم تمضمض صلى الله عليه وسلم واستنثر ثلاثا يمضمض وينثر من الكف الذي يأخذ منه الماء، أخرجه أبو داود والنسائي. Imepokewa na Ali radhiallahu anhu katika namna ya kutawadha, thumma tamadmada sallallahu alaihi wasallam, kisha akasukutua Mtume sallam, wastanthara, yani akatoa akayakukuta yale maji mara tatu. Yumadmidhu wa yanthuru min alkaffi, anasukutua na kukukuta kwa kitanga chake, alladhi ya'khudhu minhu alma, kile kitanga anachochukulia maji, halafu anayakukuta yale maji. Akhrajahu Abu Dauda والنسائي. درجة الحديث: الحديث صحيح. ذكر المؤلف في التلخيص روايات المضمضة Walistinthar min kaffin wahidin an Ali radhiyallahu anhu annaha fi musnad al-Imam Ahmad wa fi sunan Ibn Majah. Ametaja muallif katika talkhis riwaya nyingi za kusukutua na kukukuta maji kwa kitanga kimoja kutokana na Ali radhiyallahu anhu, hadithi hii ambapo iko katika Musnad al-Imam Ahmad na katika Sunan Ibn Majah. Wariwayatu thalitha allati maana fi hadha alhadithi, riwaya tatu ni hii tulionayo katika hadithi. Thumma tamadmada wastanthara thalathan. Wa dhakara riwayata rabia, pia ametaja muallif riwaya ya nne, allati afrada fiha almadmada an alistinshaq, ambayo alitenga kusukutua kuliko kutia maji katika pua. Tilka riwayatu allati ankaraha Ibn Salah, hii ni riwaya ambayo ameikana Ibn Salah, walakinna almuallifa ayyadaha, lakini muallif wa kitabu ameitilia nguvu riwaya hii biqaulihi qultu rawa Ibn Sakan fi sihahihi an Shaqiq ibn Salama qala shahidtu Aliyan wa Uthmana tawaddaa thalathan thalathan wa afrada almadmadata min alistinshaq. Asema nilimuona, nilimshuhudia Ali ibn Abi Talib na Uthman ibn Affan wakitawadha mara tatu tatu, wa afrada almadmadata min alistinshaq, wakatenga kusukutua na kutia maji katika pua. Ina maana walisukutua kwanza, halafu wakachukua maji mengine ya kutia maji katika pua. Thumma qala, kisha wakasema nani na nani? Ali wa Uthman radhiyallahu anhuma, hakadha raaina Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tawalla, hivi ndivyo tulivyomuona mtume wa Allah akitawadha. Qala Sheikh al-Bassam fahadha sarihun fil fasli, hii iko wazi katika kupambanua baina ya kusukutua na kutia maji katika pua. Fabatala inkaru Ibn Salah, ikabatilika hapa kukanusha kwa huyu Ibn Salah aliyekanusha riwaya hii ya kusukutua kwanza halafu kuchukua maji mengine na kutia maji katika pua. Hii hadithi inaonyesha inajuzu kufanya hivyo, eh? Inajuzu kutenganisha kusukutua halafu kuchukua maji mengine kwa ajili ya kutia maji katika pua. Kwa hadithi hii Ali na Uthman wasema tulimshuhudia Mtume. Huyu Shaqiq ibn Salama asema nilimshuhudia Ali na Uthman wakitawadha mara tatu tatu, wa afrada almadmadata min alistinshaq thumma qala hakadha raaina rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tawaddaa. Fa isnadu alhadithi sahihun wa mimman sahahahu Ibn al-Mulaqqin. Mufradatu alhadith alkaf, alkafu wa yanthuru min alkaffi alladhi ya'khudhu minhu alma. Alkafu ni muannath wa hiya min alku'i ila atrafi alasabi. Alku'i ni hii, hii ndiyo kuu. Kwa hiyo kafu inaanzia hapa mpaka kwenye ncha za vidole, hii yote inaitwa alkaf. Walmuradu min ghurfatin wahidatin min alma, kwa hii kitanga kimoja tu cha maji ndio anasukutua. Tamadmada yuqalu madmada yumadmidu madmadatan haraka almaa biiradatihi fi famihi, ameharikisha maji kwa kutaka kwake katika mdomo wake, au biidaratihi fi famihi. Huko kwani imeandikwa irada au idara? Imeandikwaje? Hakuna hiyo idara, irada. Tayib, haraka almaa biiradatihi fi famihi, ameyaharikisha maji kwa kupenda kwake katika mdomo wake. Kusukutua inajulikana, Kiswahili kusukutua si inajulikana? Istanthara yuqalu nathara yanthuru nathran min babi qatala, qatala yaqtulu qatlan wa daraba kadhalika, nathara yanthiru, daraba yadhribu. Walistinthar ikhraju almai min alanfi ba'da alistinshaq. Istinthar ni kutoa maji katika pua baada ya kuyetia katika pua. Alladhi huwa isalu lmai ila jawfi lanf. Alistinshaq ni kufikisha maji ndani ya pua. Istinthar ni kuyakukuta yale maji Yaliyokuwa ndani ya pua. Ukitawadha, haya yote ni mambo ya lazima katika kutawadha. Kusukutua ni lazima, kutia maji katika pua ni lazima, si mambo ya sunna, si mambo ya sunna. Kwa sababu nini? Mdomo ni katika uso na pua pia ni katika uso, si ndio? Kwa kusukutua ni lazima, kutia maji katika pua ni lazima. Walidhalika Sheikh Uthaymeen rahimahullah asema mtu anayeoga janaba halafu asisukutue na kutia maji katika pua, bado janaba lake halijaondoka. Sababu ameosha uso, lakini mdomo mbona hajauosha? Mbona pua hajaiosha? Na ni katika uso. Mdomo na pua ni katika uso. Kwa lazima katika kutawadha, lazima katika kuoga janaba, lazima kusukutua na lazima kutia maji katika pua na kuyakukuta. Sio utie maji katika pua ubakisha, au unatia alafu unayakukuta maji yale. Alhadithu alhadi wal ishrun wa an Abdullah ibn Zaid radiyallahu anhu fi sifati alwudu thumma adkhala sallallahu alayhi wasallam yadahu famadmada wastanshaqa min kaffin wahida yaf'alu dhalika thalatha, muttafaqun alayhi.